Je, wewe huwa una struggle kuweza kutafuta odi mbili? Kama una struggle kutafuta odi mbili, basi hii inakuhusu. Inakuhusu sana na itakupa mwanga na kuweza kujua upo wapi na unaelekea wapi. Kwa sababu odi mbili ni odi ambazo ni chache sana kwa mtu ambaye anatabiri game. Ni odi chache mno. Uwezekano wa kuzipata ambazo zinafanya kazi walau kwa 60% ni mkubwa mno kuliko kuzikosa. Sasa kitu pekee ambacho nataka wewe uweze kuelewa kwenye hii, inakupasa unisikilize kwa umakini sana, na nitakuonyesha game mbili tu ambazo kwangu mimi zimeweza kunipa odd 2 plus. Kitu cha msingi unatakiwa kuamini kwanza kile ambacho wewe unakifanya. Sawa? Kile ambacho unakifanya. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Tunaendelea. Nitakuonyesha hizi odi mbili na namna nilivyozitengeneza. Nimetumia njia gani, nimetumia kanuni gani kuweza kuzitengeneza hizi odds, na utaona jinsi gani zinakwenda kufanya kazi. Sawa? Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, nisikilize kwa makini. Hakikisha hiyo timu unayoichagua itoe magoli ni timu ambayo wewe binafsi una uhakika ina uwezo wa kutoa, sio kwa maana kuna mtu anachagua halafu ana hofu, sijui itatoa, sijui itatoa. Yes, hiyo ndio sumu namba moja ambayo unatakiwa kuikwepa unapoandaa mkeka wako wa odi mbili. Sumu ya pili ambayo unatakiwa kuikwepa kwenye utabiri wa mechi ni kuitathmini timu kwa muda mwingi. Hiyo ni sumu ya pili ambayo unatakiwa kuiepuka. Yaani kwa mfano kwenye hii timu hapa nikaitathmini kwa muda mwingi, hii itakwenda kunipoteza kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nitakuwa nayafikiri katika kuitathmini hii timu na nitakosa jibu sahihi. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya wewe ni kuthink, yani kufikiri kwa haraka mno. Ukifikiri kwa haraka mno, hiyo itakupa uaminifu wa kuamini kwamba hicho kitu unachokifikiri kipo sahihi. Sawa? Alafu kitu cha tatu ambacho natakiwa kukiepuka, kuto kusikiliza watu wanashauri nini kuhusu hiyo timu. Yaani ukatoka ukaenda, iwe ni sehemu ya watu wamekaa kikundi, mnajadili mambo ya mpira, ukasikia kila mtu anatoa mawazo yake kuhusiana na hiyo timu. Hakikisha hayo mawazo yanayotolewa hapo hufati hata moja. Hakikisha unafata mawazo yako, kwa sababu mafanikio yako wewe yapo katika roho. Inategemea na wewe nafsi yako kwa siku hiyo ina nguvu gani katika kuvuta kiwango cha pesa kwako. Ni muhimu sana hiyo. Kama mimi, acha nikuonyeshe hii tiketi ambayo nimeiandaa ni ya odi mbili. Mara nyingi sana ikiwa over 2.5 ina 1.76, huwa inakuwaga ina ugumu sana kupatikana kwa magoli yake.
Lakini leo hii yatapatikana kwa haraka. Nisikize kwa makini sana. Mimi ninavyoamini, 1 ya 48, 1 ya 47 over 2.5 ni odi ambayo inafanya vizuri sana, sawa. Lakini leo hii inaweza ikafika mpaka dakika ya 60. Kwa hiyo inategemea ni vile ambavyo wewe umeonaje kwenye hiyo game. Ukiona odi hizi huwa zinatoaga magoli mengi zikiamua kutoa, yaani haziishiagi tu magoli matatu kama ulivyoweka, huwa zinaishiaga magoli mengi, magoli 4 na kuendelea, 2-2, 3-1, kwanza magoli 4 na kuendelea. Huwa inatokea hivyo kwa sababu hizi odds watu huwa hawazisuspect sana kama zina uwezo wa kukupa magoli mengi, na ndizo hizo hizo odds ambazo huwa zinatoa magoli mengi. Kwa pindi unapoona odds kama hizi, huwa zinakupa mwanga mkubwa sana wa kujua kwamba leo kuna uwezekano wa kupata odi mbili na zikatoa. Unapotembelea tu app yako kutazama hizi odds unazozikuta, pindi unapoona kuna odds za aina hii, basi ujue zinakupa mwanga kwamba siku ya leo kuna game ambazo zitatoa sana magoli matatu. Lakini ukiona ziko adimu hizi odds, maana yake ni hiyo siku itakuwa ni ngumu sana kupatikana kwa magoli matatu. Hapo utakuwa unanielewa vizuri. Sasa kwa mimi nimechukua hizi nimepata odi mbili ya 50 na nikiashumu kwa 500,000 inatoka 1,198,000. Sio pesa ndogo, ni 500,000 kuiingiza kwa siku moja ni hatua kubwa mno kama ukiamua. Na maamuzi yanatokana na wewe kuamini kile ambacho wewe umeamini. Kama haujaamini, do not invest a lot of money kwenye prediction. Usiinvest kiwango kingi au kikubwa cha pesa kama hujaamini, kwa sababu mafanikio yanaanza kwenye kuamini kwanza. Mafanikio ya aina yoyote ile, iwe mafanikio ya kichawi, mafanikio ya Mungu, mafanikio yanaanza katika kuamini kwanza. Kwa hiyo ukishaamini kwanza, ndipo utaamini na kiwango ambacho unakiweka kwamba huendi kukipoteza, unaamini kitaleta faida. Hiyo ndiyo nguvu pekee ambayo wewe itakayokufanya wewe uendelee kumaintain kwenye prediction kila siku na ukapata faida. Kwa hiyo hizi ni game kama unavyoona hapo, Tigre UANL na Los Angeles hawa itatoa goli 3, na Deportivo Toluca na New York City watatoa goli 3, ndio ambayo nimeweka hapo. Hizi ni odd mbili. Acha nikupe booking code. Hii ndio booking code I6 S R S R L B 6. Sawa. Hii ni booking code ya mkeka huu wa odd mbili. Kama unaweza ukaujaribu alafu ukaona utakuwaje huu mkeka. Lakini hii kanuni niliyokuelekeza usiiache, kwa sababu hata kama huu tutapoteza, usiiache kwa sababu someday itakupa faida kubwa. Sawa, itakupa faida kubwa. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi nakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.